Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bima awsa Allah ta'ala lil awwalin wal akhirin, wa hiya taqwa Allah ta'ala ta'atihi. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkamihi at-tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. صدق الله العظيم. Watukufu wa Kiislam, kama ninavyohusia nafsi yangu kwanza na kuhusieni nanyi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maagizo na wasia ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi akhiril umma, pia amewapa wale waliopita kabla yetu katika umam, pale aliposema, kwa hakika tuliwahusia wale tuliwapa kitabu kabla yenu pamoja na nyinyi ya kwamba mumche Mwenyezi Mungu, na ikiwa mtakwenda kinyume na hayo, ikiwa mtakufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkaacha kutekeleza amri zake, basi mtambue kwamba ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyomo mbinguni na ardhini, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kuhimidiwa na kusifiwa na waja wake kwa sifa njema. Ikhwatal muslimin, inna min hikmati Allah Ta'ala an ja'ala baina ibadatayn 'azimatayn wa huma min arkani al-islam farhatan yafrahu biha al-muslimun. Katika hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutufanyia baada kutekeleza ibada kubwa na miongoni mwa nguzo za Kiislamu ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za Kiislamu ambayo ni funga Ramadhan, lakini vile vile nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu ambayo ni kutekeleza ibada ya Hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea baada ya ibada hizi mbili kubwa, ametuwekea siku ambazo tunafurahi baada ya kutekeleza amri hizi. Wa huma Eidul Fitri, na miongoni mwa furaha hizo ni Eidul Fitri ambayo inakuja baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ha nahnu qad akmalna shahr Ramadhan wa haqqan qala Allah ta'ala ayyaman ma'dudat. Na alhamdulillah, kutofika Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwezi huu wa Ramadhan ambao ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha funga ni siku chache. Ayuha almu'minun, hani'an lakum bihadha al-Eid wa hani'an lakum bihadhihi al-farha allati ta'ti fiha 'Eid wa huwa ka'ibatu wa laysa ka'ibadatun ghayrina. Ndugu zangu wa Kiislam, ni furaha kwetu na ni furaha kwa umma wa Kiislam kwa kuingiwa katika siku hii tukufu, siku hii ya Eidul Fitri, na tutambue kwamba ni siku ya furaha, siku ambayo iko tofauti na siku za furaha za sokuwa sisi Uislamu. Faqad shara'a Allahu ta'ala wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min al-sunan wal adab wajibu an naltazima fihi, kwani kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam wametuwekea utaratibu katika adabu na katika sunna ambazo ni wajibu kuzitekeleza, na ni vizuri kuzitekeleza sunna hizo na adabu hizo ili tuweze kujipamba na zile akhlaqi za Kiislamu na kuweza kujitofautisha katika kusherekea furaha hii ya Eidul Fitri iwe tofauti na Eid za sokuwa Waislamu.
Faqad qala al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, sami'tu ahla al-ilmi yastahibuna at-tib wazina fi kulli ayyam. Kwani Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema katika kuonyesha umuhimu wa kufuata adabu na sunna za siku hizi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwa hakika nimewasikia wanazuoni wakisema kwamba walikuwa wakipendelea katika siku kama hii ya furaha kujipamba, kujitia manukato na kuvaa vizuri katika siku kama hii ya Eid al-Fitri. Na haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweza kuvaa vizuri katika mavazi vyetu, lakini vile vile kujipamba kwa manukato mazuri, lakini vile vile kula vyakula ambavyo vitakuwa ni vizuri sisi pamoja na familia zetu. Lakini vile vile katika adabu na sunna za siku hii ya Eid al-Fitri ni kuweza kuingiza furaha katika nafsi zetu, lakini vile vile kuingiza furaha katika familia zetu, lakini vile vile kuingiza furaha katika jamii yetu. Faqad sanna sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna alizotusunia na katika wasia aliotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo tunapaswa tuwatekeleze katika siku hii ya Eid al-Fitri ni kule kutembeleana, vile vile silatur rahim, kujenga ule udugu kwa kutembeleana, lakini vile vile kusaidiana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha zakatul fitri katika siku hii ya Eid al-Fitri ili tuweze kuingiza furaha kwa wale wenzetu masikini na sokuwa wasiojiweza. Fa ya ibadallah, inna mimma yazidu fi al-farha fi hadhihi al-Eid islah al-ilaqat al-ijtima'iyya. Katika mambo ambayo yanazidisha furaha katika siku hii ya Eid ni kule kutengeneza mahusiano yetu mazuri ya kifamilia, lakini vile vile kutengeneza mahusiano yetu mazuri ya kijamii. Wa ghaslu nufus mimma allaqa biha khilal am min alkarahiya. Lakini vile vile katika mambo ambayo tunapaswa tuyafanye katika siku hii ya Eid al-Fitri ni kuweza kuzitengeneza nafsi zetu, kuweza kuzitakasa nafsi zetu na yale mambo yote yanomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, na yale mambo yote yatakayopelekea kutengeneza mahusiano mabaya baina yetu na wenzetu katika jamii. Lakini vile vile wa islahu baina zawjaini mutafarriqaini, lakini vile vile kutengeneza suluhu nzuri baina ya wale watu wawili waliohasimiana, kurejesha ilaka baina watu wawili, ikiwa ni mtu na ahli yake nyumbani, ikiwa ni mtu na ndugu yake Muislam, ikiwa ni mtu na rafiki yake na kadhalika. Wajaa baina qulubi almutabaidaini wa kana sabab fi idati saada li abnai tilka alusra. Lakini vile vile kuweza kuunganisha wale watu wawili ambao wametengana kutokana na ugomvi na kadhalika, ili tuweze kuingiza furaha kwa wao na iwe ni furaha kwa jamii nzima. Ikhwata almuslimin, yajibu alaina an nashkura Allah ta'ala bima ahalla lana min al-Eid min al-farha, wa nas'alu Allah ta'ala an yu'idana awaman ba'da awam wa sinina ba'da sinin. Amin amin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Allah ta'ala فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو التواب الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم مرة ثانية وإياي بتقوى الله تعالى طاعته. عباد الله، اعلموا رحمكم الله تعالى أن الفرحة العظيم يوم نلتقي الله بالأعمال الصالحة. Ndugu zangu wa Kiislamu, tutambue kwamba Hakika furaha kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile siku ambayo tutakutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutulipa zile amali zetu njema tulizozifanya katika maisha haya dunia. Haithu yaqulu Allah Ta'ala ya ahla aljanna, wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema baada ya watu wa peponi kuingia peponi na watu wa motoni kuingia motoni, atasema kwa kuambia, kwani sikukupeni neema katika neema zangu? Basi na watu wa peponi watasema bala ya Rabb, kweli umetupa neema katika neema zako. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema, basi siku ya leo nimekuhalalisheni neema kubwa iliyokuwa zaidi ya hiyo ambayo ni kupata radhi zangu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa radhi zake ahlul janna, na hii ndio neema kubwa ambayo atakawapa Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wa peponi. Fajibu alaina an natahalla bil a'mali salihah, ni wajibu kwetu sisi kujipamba kwa matendo mema, wa ta'ati llahi ta'ala wa rasulihi, lakini vile vile kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad kunna fi shahri Ramadan, kwa hakika muda mchache tu tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao wengi wetu tulirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake, lakini vile vile tulirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza khairi na ibada mbalimbali. Tulisimamisha swala tano, tulifunga funga ambayo imefaradhishwa katika mwezi wa Ramadhan, lakini vile vile tulikithirisha katika kutoa sadaka, lakini vile vile tulikithirisha katika kufanya sunna mbalimbali za swala na sunna mbalimbali alizosunia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kurudi kikweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kwetu sisi kuwafanyia kazi mafunzo ambayo tumeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na huku ndiko kujenga mahusiano mazuri na kuwa ni wa kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni katika kweli. Na katika kuwa kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea katika kudumu katika amali njema, kuendelea kudumu katika ibada mbalimbali. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali inayopendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile amali hata kama ni chache, lakini iwe inadumu. Kwa hiyo ni vizuri, bali ni wajibu kwetu sisi kama tumerudi kikweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeswali swala tano, tumeswali swala za sunna na kutekeleza ibada mbalimbali. Kwa hiyo isiwe kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan iwe ndio kumalizika kwa ibada hizi, bali tutambue kwamba kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu kwetu sisi na ndio lengo ambalo tumeambiwa nalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudie. Na anasema Allah tena, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, endelea kuabudu Mola wako mpaka ikuje yaqini. Yaqini hii iliyokusudiwa ni umauti. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunahusiana kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan isiwe ndio kumalizika kwa ibada, isiwe ndio kumalizika kwa kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ndio kumalizika kujiweka mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali iwe ndio mwanzo au iwe ndio ufunguzi. Tuendelee kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuendelee kutekeleza ibada mbalimbali ambazo tulizifanya katika mwezi wa Ramadhani. Na miongoni mwa ibada ambazo tunahimizwa kuzitekeleza, almudawamatu ala salah, ni kule kudumu katika kutekeleza ibada swala. Fahiya ruknu thani min arkani alislam, kwani kusimamisha swala ni katika nguzo ya pili katika nguzo ya Kiislamu, ambapo nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ambapo nguzo ya kwanza ni kushuhudia kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na hakika Muhammad ni mjumbe wake. Na hii ni nguzo, fahuwa ruknul i'tiqadi, ni nguzo ya kiiman. Lakini nguzo ya kwanza ya kiamali, ya kimatendo, fahiya iqamatu sala, nayo ni kusimamisha sala.
Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, alfarqu bainana wa bainahum as-sala, kwamba tofauti iliyopo baina ya Waislamu na soko Waislamu bi maana makafiri ni hii ibada swala. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, basi mwenye kuisimamisha swala basi huyu tayari ameisimamisha dini yake ya Kiislamu. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala akaipuuzia, ikawa tena kumalizika kwa Ramadhan ndio kukatika kutekeleza ibada swala, basi huyu tayari ameshaivunja dini yake. Bimaana kwamba wanazuoni wakatafsiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi mbalimbali zilizokuja katika kuelezea umuhimu na nafasi ya ibada swala, wakatuambia kwamba mwenye kuacha kusimamisha swala kwa makusudi, iwe kwa kujua ule ufardhi wake au kwa uvivu, basi huyu tayari ameshatoka katika Uislamu, bimaana ni kafir. Na ikiwa atafariki katika hali hiyo, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu hatohesabika kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo na kuhusiani pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kuitekeleza ibada hii ya swala, kwani katika nguzo muhimu na ni katika amali ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakayokuja kutuhesabia sisi waja yaum alqiyama. Lakini vile vile ni kuweza kudumu katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kujiweka mbali na kujiepusha na yale mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha na kuyakataza, kama vile tulivyojizuilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwani kuyafanya haya au kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala hakuko katika msimu, bimaana tunafanya ibada, tunatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake katika mwezi wa Ramadhan, miezi iliyobakia tupo huru. Hapana, bali huu ni wajibu na ndio lengo tuliombwa nalo, kutekeleza ibada na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na makatazo yake tulul hayat, muda wote wa maisha yetu mpaka pale kinapotujia kifo. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik ya kuweza kuwatekeleza mafunzo yote ambayo tumeyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa hayo katika kuongezea ni kudumu katika kuhudhuria katika vikao vya elimu. Tulikuwa tukihudhuria katika darsa mbalimbali, kwa hiyo vile vile zisishie katika mwezi wa Ramadhan, bali tuendelee kuhudhuria katika darsa, tuendelee kutafuta wanazuoni, mashekhe, tukae kitako waweze kutupa kile chakula cha roho, waweze kutufahamisha masala mbalimbali ya kielimu, kwani kutekeleza ibada na kuweza kuishi vizuri na kupata saada katika maisha haya dunia ni lazima kupata elimu ya hizi ibada tunazozifanya, lakini vile vile kutambua nini Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi waja wake tufanye au vipi tuishi katika maisha haya dunia. Na hatuwezi kuyapata hayo isipokuwa kwa kuhudhuria katika vikao vya elimu, kuhudhuria katika durus mbalimbali. Nasallallahu ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah wa yuwaffiqana bil a'mali salihat. Amin amin. Ikhwata almuslimin, inna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha lakum ayyuhal mu'minuna min insihi wa jinnihi mukhbiran wa amiran wa lam yazal qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الرحمة وشفيع الأمة في يوم المحشر وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الكرام حماة الإسلام وعن أزواجه أمهات المؤمنين المطهرات من الرجس والدنس وعن باقي أصحابه الكرامة البررة رضي الله عنهم ورضوا عنه وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين وفقهم العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والجدب والقحط والفتن ما ظهر منه ما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن سائر البلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ومشايخنا معلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال.